Habari za asubuhi. Marejeleo ya bibliografia na nakala ya chanzo cha mchapishaji yanapatikana katika maelezo chini ya video. Ikiwa unataka kusaidia usambazaji wa maarifa ya kisayansi, jiandikishe na unaweza kutoa dole gumba tafadhali. Ufuatiliaji wa kimaumbile wa soko la wanyamapori na virusi katika kitovu cha janga la COVID-19. Kwa ufupi, DNA ya spishi za wanyamapori wanaohusika na SARS-CoV-2 iligunduliwa pamoja na SARS-CoV-2 na virusi vingine kwenye sampuli za mazingira kutoka kwa vibanda vya wanyama vilivyo kwenye kitovu cha soko cha kuibuka kwa COVID-19. Vivutio. Babu wa kawaida wa SARS-CoV-2 aliyeunganishwa na soko la Huanan analingana na babu wa kawaida wa ulimwengu. DNA ya wanyamapori ya mitochondria iliyotambuliwa katika sampuli kutoka kwa mabanda yenye ugonjwa wa SARS-CoV-2. DNA kutoka kwa mbwa, kivets na wanyamapori wengine waliotambuliwa katika sampuli za soko. Aina za wapaji watarajiwa ziliundwa upya kwa ajili ya kutafuta tena asili ya kijiografia ya wanyama. Muhtasari. Kuenea kwa virusi vya zoonoti kumetokea kupitia biashara ya wanyama ulimwenguni. Kwanza kwa janga la COVID-19 kulifuatiliwa kwa njia ya janga hadi soko la jumla la chakula cha baharini la Huanan. Hapa tunachanganua qPCR ya kimazingira na kupanga data iliyokusanywa katika soko la Huanan mapema mwaka wa 2020. Tunaonyesha kwamba aina mbalimbali za kinasaba zinazohusishwa na ugonjwa wa kupumua kwa papo hapo coronavirus 2 SARS-CoV-2 zinaendana na kuibuka kwa soko na kupata ongezeko la SARS-CoV-2 chanya karibu na ndani ya kibanda cha wanyamapori. Tunatambua DNA ya wanyamapori katika sampuli zote chanya za SARS-CoV-2 kutoka kwenye kibanda hiki, ikiwa ni pamoja na spishi kama vile civets, panya wa mianzi na mbwa wa raccoon waliotambuliwa hapo awali kama wenyeji wanaowezekana wakati. Pia tunagundua virusi vya wanyama vinavyoambukiza mbwa wa raccoon, civets na panya wa mianzi. Kwa kuchanganya mbinu za metagenomic na filojenetiki, tunarejesha aina za jeni za wanyama sokoni na kuzilinganisha na zile za mashambani na masoko mengine. Uchanganuzi huu unatoa msingi wa kinasaba wa orodha fupi ya wapandishi wakati wa SARS-CoV-2 ili kuweka kipaumbele kwa sampuli za serolojia na virusi. Utangulizi. Visa vingi vya mapema zaidi vinavyojulikana vya COVID-19 vilifanya kazi au kutembelea soko la jumla la chakula cha baharini la Huanan, soko la Huanan katika jiji la Wuhan, kiungo kilichotengenezwa kwanza na matabibu katika hospitali tofauti kote jijini. 1-3 Retrospective. Mapitio ya kesi za mapema za COVID-19 zilibaini wagonjwa 174 walioanza mnamo Desemba 2019, 32% ambao walikuwa na kiunga cha uhakika cha eneo hili ndani ya jiji la zaidi ya milioni 12. 4. Ingawa baadhi ya kesi za mapema zingeweza kutambuliwa kwa upendeleo kesi zinazohusiana na soko, uchanganuzi wa kijiografia wa makazi ya kesi za mapema bila kiungo kilichotambuliwa kwa soko la Huanan ulionyesha kuwa waliishi karibu na soko bila kutarajiwa. 3-5. Ingawa ukaribu wa kijiografia au kutumika kama kigezo cha kesi. 4-6-8. Kwa kuongezea, vifo vya nimonia vilivyozidi viliripotiwa kwa mara ya kwanza katika wilaya za jiji zinazozunguka soko la Huanan. 4-6-8. Na uchunguzi wa nyuma wa Wuhan ulithibitisha kwamba idadi kubwa ya wakazi walipata COVID-19 katika wilaya hizi. Janga la jeni la ugonjwa mbaya wa kupumua kwa papo hapo coronavirus 2 SARS-CoV-2 inaonyesha kuwa kulikuwa na maambukizo machache sana kwa wanadamu kabla ya kesi ya kwanza iliyothibitishwa na kuanza tarehe 10 Desemba 2019. 11. Wakati wa babu wa hivi majuzi Timkani inakadiriwa kuwa mwishoni mwa Novemba hadi mapema Desemba 2019 na makadirio ya muda wa wastani wa maambukizi ya msingi katikati ya mwishoni mwa Novemba. Uchunguzi wa kifilodinami kwa ukubwa wa janga hili kufikia tarehe 1 Desemba 2019 ulikadiria kwa kati ya maambukizi 183 na kulazwa hospitalini 0.2, vipindi vya juu zaidi vya 95% vya msongamano wa nyuma. Hakuna ushahidi wa maambukizi makubwa ya jamii ya COVID-19 kabla ya Desemba 2019. Mfuatano wa awali wa SARS-CoV-2 ni wanasaba mbili zinazoashiria A na B zikitenganishwa na vibadala viwili vya nyukleotidi C 8782T na T28144C. Ingawa mzizi wa SARS-CoV-2 kati ya haplotypes hizi mbili hauna uhakika. 11. Uchunguzi wa awali kwamba jenome za SARS-CoV-2 kutoka kwa kesi zilizo na mawasiliano ya moja kwa moja ya soko zilikuwa za ukobi ulisababisha pendekezo kwamba soko lilikuwa tukio la ukuzaji ambalo lilitokea baada ya Ukoo usambazaji wa jamii usiohusiana na soko. Ukaribu wa kijiografia wa kesi mbili za mwanzo za ukoo A kwenye soko, hata hivyo, baadaye ulipendekeza kwamba ukoo huu pia ulikuwepo, na hii ilithibitishwa zaidi wakati ukoo A ulipotambuliwa katika sampuli ya mazingira kutoka soko la Huanan. Uunganisho wa nasaba zote mbili kwenye soko unalingana na ushahidi wa phylodynamic wa angalau spillovers mbili za zoonotic zilizofaulu za SARS-CoV-2 hadi kwa wanadamu. Virusi kufika sokoni, matukio mbalimbali ya zoonotic ni primate kutokea. Hii, kwa mfano, ilizingatiwa baadaye katika mlipuko wa 2021 wa COVID-19 ulioanzishwa na spillovers nyingi za sekondari kutoka kwa hamsters kwenye duka la wanyama wa kipenzi huko Hong Kong. Mnamo Februari 2020, serikali ya China ilipitisha marufuku makubwa ya uuzaji wa wanyamapori kwa matumizi ya binadamu. Uamuzi sawa na huo ulifuatia kuibuka kwa pili kwa SARS-CoV-1 katika msimu wa baridi wa 2003 2004. Zote mbili zilikusudiwa kupunguza kuenea zaidi kwa aidha virusi ndani ya biashara ya wanyama. Kama ilivyo kwa SARS-CoV-2, SARS-CoV-1 iligunduliwa kwa mara ya kwanza zaidi ya kilomita 1000 kutoka kwa jamaa zake wa karibu wa virusi vya popo katika mkoa wa Yunnan na ilihusishwa na janga na biashara ya wanyamapori. Miezi kadhaa baada ya kutangaza mlipuko wa SARS, virusi vinavyohusiana kwa karibu vilipatikana katika vifuniko vya mitende Paguma larvata na mbwa wa kawaida wa Raccoon Pterotis procyonoides katika masoko ambayo bado ni wazi, ingawa wanyama kutoka masoko na mashamba kadhaa walijaribiwa kuwa hawana SARS-CoV-1. Kives zilizopandwa katika mkoa wa Hubei pia zilijaribiwa kuwa na virusi, ikionyesha kuenea kwa SARS-CoV-1 kati ya wanyama katika mkoa huo ambapo SARS-CoV-2 iliibuka baadaye. Kuenea kwa wanyama katika soko la wanyamapori kwa muda mrefu imekuwa ikijulikana kuwasilisha hatari za kuibuka kwa virusi. Usambazaji wa aina mbalimbali za virusi vya korona kwa mamalia katika biashara ya wanyamapori pia umerekodiwa miongoni mwa nungu wa Kimalaya, Hystrix bachura na panya wa mianzi wenye Rhizomys pruinosus. Virusi vya korona vimeripotiwa katika kivesi zilizofunikwa za mitende, mbwa wa raccoon na hedgehog za Amur Erinaceus amurensis katika masoko ya wanyamapori. Na ingawa jamaa wa karibu wa SARS-CoV-2 hadi sasa wako kwenye popo, virusi vingine vinavyohusiana vimepatikana katika pangolins zinazouzwa kinyume cha sheria Asia. Huko Myanmar vijijini, watu walio na mfiduo wa wanyamapori walikuwa na usawa wa juu wa virusi kama SARS-CoV-2, ikiwezekana kuashiria kuenea kwa wanadamu kabla ya janga la SARS-CoV-2 pia. Soko la Huanan lilikuwa eneo lenye wachuuzi wengi wa wanyamapori huko Wuhan, jiji la zaidi ya watu milioni 12 na masoko manne ya wanyama hai. Wachuuzi kadhaa walithibitishwa kuwa walikuwa wakiuza wanyama hai kama vile mbwa, kivet, panya wa mianzi Rhizomys pruinosus na slash au Rhizomys sinensis, nungu wa Malayan, hedgehogs wa Amur na pori wa Asia Meles leucurus mwishoni mwa msimu wa 2019. Wachuuzi walikuwa katika mrengo wa magharibi wa soko, ambayo pia ilikuwa ambapo kesi za kwanza na nyingi za soko za COVID-19 zilifanya kazi. Tatu mapema 2020, Liu et al. Ilikusanya sampuli za mazingira kutoka soko la Huanan. Sampuli hizi zilichambuliwa na SARS-CoV-2 reverse transcription quantitative PCR, qPCR na metatranscriptomic next generation sequencing MS. Mbali na sampuli za mazingira, Liu et al. Ilifanya uchunguzi wa qPCR wa baadhi ya wanyamapori wa mamalia sokoni, lakini hii ilikuwa tu kwa panya hai, panya waliopotea, paka na mbwa, pamoja na mizoga ya kondoo moja, ngiri mbili, panya sita, panya sita, munja sita, hedgehogs 16 na sungura 52, ambao wengi wao sasa wanajulikana kama uwezekano wa kuwa mwenyeji wakati wa SARS-CoV-2. Hakuna sampuli wala upimaji wa qPCR wa mbwa wote wa raccoon au kives zinazouzwa sokoni ambazo zimeripotiwa, na hakuna serolojia kutoka kwa wanyama wowote au wahudumu wao kwenye soko ambayo imeelezwa. Walakini, Liu et al. Iliripoti ugunduzi wa kijeni katika sampuli za mazingira za aina kadhaa za wanyama zinazowezekana. Hapa tunachambua data kutoka kwa soko inayozalishwa na kushirikiwa na Liu et al. Katika muktadha wa mlolongo wote wa mapema wa SARS-CoV-2 kwa kutumia mbinu nyingi za jeni. Kwanza tunaonyesha kwamba babu wa hivi majuzi mka wa SARS-CoV-2 aliyetolewa sampuli katika soko la Huanan anafanana kimaumbile na mka iliyotokana na janga hili. Kwa ujumla, ugunduzi huu unaambatana na kuibuka kwa SARS-CoV-2 ndani ya soko la Huanan. Kisha tunaangazia nyenzo za kijenetiki kutoka kwa mamalia waliopo kwenye metatranscriptomes za soko katika kiwango cha spishi na kutoa rekodi kamili ya uwepo na usambazaji wao ikijumuisha katika sampuli na vibanda vya SARS-CoV-2. Tunatambua zaidi virusi vya ziada vya wanyama, ikionyesha kuwa mamalia hai wanaouzwa sokoni walikuwa wakimwaga virusi huko wakati wa kuchukua sampuli. Hatimaye tunaunda upya aina za jeni za mitochondrial za wapandishi wakati wa kuweka sokoni kwa ajili ya utambuzi wa spishi ndogo na asili zao za kijiografia. Kwa pamoja, uchambuzi huu unatoa picha sahihi ya saini ya kijeni ya mamalia wa wanyamapori, virusi vyao na SARS-CoV-2 waliopo kwenye soko la Huanan janga la COVID-19 lilipoanza. Matokeo: utofauti wa maumbile wa SARS-CoV-2 unaohusishwa na soko la Huanan unaendana na kuibuka kwa soko. Ikiwa soko la Huanan lilikuwa eneo la asili ya minyororo ya maambukizi ambayo ilisababisha janga la COVID-19, basi babu wa kawaida wa genotypes ya virusi inayohusishwa na soko anapaswa kuwa sawa na babu wa kawaida wa janga hili, ikizingatiwa sampuli zinazofaa. Ili kujaribu nadharia hii, tulitathmini utofauti wa sampuli za jeni za SARS-CoV-2 kutoka soko la Huanan, tukapeana mlolongo wa soko kwa safu za virusi na tukafanya uelekezaji wa poliobinami kulinganisha utofauti wa maumbile wa SARS-CoV-2 ndani ya soko kwa utofauti wake wa kimaumbile duniani. Kama ilivyoelezwa hapa chini, tuligundua kuwa mka ya jenomu zinazohusiana na soko ilikuwa sawa na mka ya janga kubwa zaidi. Sampuli 4 za SARS-CoV-2 zilizokaribia kukamilika zilipatikana kutoka kwa sampuli za mazingira zilizokusanywa mnamo Januari 1, 2020. Sampuli zilizo na lebo A20, B5, F13 na F54 zote zilikusanywa katika mrengo wa magharibi wa soko la Huanan, ambapo nyingi wachuuzi wa wanyamapori walipatikana. 4. Tulithibitisha kwanza kwamba mfuatano kutoka kwa sampuli A20 kwa hakika ulikuwa na 7A, ambapo sampuli F54, F13 na B5 zilikuwa za ukoo B kama ilivyoripotiwa hapo awali. Sampuli za usomaji zinaunga mkono kwa dhati aina ya jeni ya maafikiano ya A au B katika tovuti zinazofafanua ukoo, ikionyesha kwamba hakuna mfuatano wote kati ya hizi ni mchanganyiko wa nasaba A na B. Jenomu ya mwafaka ya A20 ina vibadala viwili vya ziada Y26262T na C6145T vinavyoitenganisha na mzizi wa ukoo A, lakini kwa aleli ya marejeleo ya 6145C iliyopo katika mzunguko wa 23% inayounga mkono uwepo wa haplotipi ambayo ilikuwa mbadala ya kibinafsi iliyojitenga kutoka kwa mka ya ukoo A. Ingawa muda kamili wa kumwaga virusi upo katika ukoo huu A, sampuli bado haijulikani. Amani iliyoshirikiwa wakati wa utafiti wa Shirika la Afya Duniani WHO ulioitisha kimataifa kuhusu asili ya SARS-CoV-2 China Par. Baadaye ujumbe wa WHO ilibaini kisa kinachoshukiwa kuwa katika duka ambapo ilianza na kuanza mnamo au kabla ya Desemba 15. Kesi hii haikujumuishwa kwenye ramani ya mwisho iliyotolewa katika ripoti ya misheni ya WHO, lakini ripoti ipendekeza ufuatiliaji wa ramani na mapitio ya matukio ya mapema ya kiafya na saba inayolingana AC 8782T, lakini sampuli hii haina chanjo katika nafasi 28 144, nafasi nyingine ya kubainisha ukoo. Kwa hivyo sampuli hii haikuweza kubainishwa kikamilifu kwa mfuatano wa ukoo wa pili au uliotolewa sampuli kwenye soko la Huanan. Ili kulinganisha utofauti wa kinasaba wa SARS-CoV-2 uliotolewa katika soko na aina mbalimbali za jeni za SARS-CoV-2 duniani kote mwanzoni mwa janga hili, tulifanya uelekezaji wa poliobinami kwa kutumia mpango wa uchambuzi wa sampuli wa miti ya Bayesian Based. Tazama mbinu za Stara. Kwa kutumia sampuli ya tarehe ya ukusanyaji ya Januari 1, 2020 kwa jenomu za mazingira za soko na kwa kujumuisha jenomu zilizochapishwa hivi majuzi kutoka kwa visa vya COVID-19 kutoka mapema 2020, tuligundua haplotipi ya mababu na timu ya janga la SARS-CoV-2 N003D863 jenomu zilizokusanywa kufikia Februari 14, 2020. Tulizingatia uwekaji mizizi usiozuiliwa na uwekaji mizizi unaozuiliwa na jenomu iliyoasisiwa ya babu wa pamoja Lesia 11 katika visa vyote viwili. Uchanganuzi huu ulipendelea sana mka ya SARS-CoV-2 kama hapotipi za A au B pekee bila vibadala vya ziada au katikati ya hizo mbili kama ilivyofanya matokeo yaliyochapishwa hapo awali. Aina mbadala za A plus C 18 1060 T na A plus C 29 1095 T 23 zilizopendekezwa zilikataliwa vikali kuwa za asili, ikiwa ni pamoja na wakati wa kuweka mizizi na reksia iliyorejelewa. Mka ya dinomes zilizounganishwa na soko kwenye topolojia zote nne za miti kwa hivyo ziliambatana na babu wa pamoja wa janga zima. Tulikadiria timrka ya wastani ya tarehe 09 Desemba 2019 95 asilimia ya msongamano wa juu zaidi wa vizazi HPD Novemba 11 Desemba 20 kwa janga la SARS-CoV-2 lenye mizizi isiyodhibitiwa na ya Desemba 03 95 asilimia HPD Novemba 04 Desemba 16 na mizizi iliyozuiliwa na Rickettsia, sambamba na uchanganuzi wa awali kwamba mruka ya SARS-CoV-2 iliyounganishwa na soko la Huanan ni sawa na mruka ya janga hilo inathibitisha kuwa wakati wa asili ya milipuko ya soko hauwezi kutofautishwa na wakati wa asili ya janga kwa ujumla. Uwepo wa nasaba zote mbili A na B sokoni na muungano wa amba wa kesi za ukoo wa mapema ana soko 2-3 yalikuwa matokeo yaliyotabiriwa moja kwa moja chini ya dhana kwamba SARS-CoV-2 iliibuka mara ya kwanza katika idadi ya watu huko Huanan. Soko. Kuongezeka kwa kiwango cha chanya cha SARS-CoV-2 ndani na karibu na duka la wanyamapori katika soko la Huanan. Soko la Huanan lilichukuliwa kwa tarehe nyingi mwanzoni mwa 2020 na safari tofauti za sampuli zikiwa na madhumuni tofauti. Mnamo Januari 1, soko lilichukuliwa sampuli nyingi na msisitizo juu ya maduka yanayohusiana na kesi za binadamu. Sampuli 515 zilijaribiwa, zilikuwa chanya za SARS-CoV-2 qPCR na matokeo ya mpangilio wa MS kwa sampuli 25 kati ya hizi chanya zilishirikiwa. Mnamo tarehe 12 Januari, sampuli 10 kwa kila kibanda zilichukuliwa kutoka kwa mabanda 7 ya wanyamapori. 3 zilikuwa chanya na qPCR kwa SARS-CoV-2, na wakati huu sampuli zote 70 pamoja na hasi zilipangwa. Sampuli za ziada zilikusanywa kutoka kwa mifereji ya maji, maji taka, vibanda na maghala baada ya tarehe hizi mbili za kwanza hadi Machi 2020. Kuamua ikiwa chanya cha SARS-CoV-2 kilihusishwa na maduka maalum katika soko la Huanan, tulifanya uchambuzi wa hatari wa anga wa sampuli chanya za SARS-CoV-2 qPCR zilizokusanywa mnamo Januari 1 na 12 kulinganisha usambazaji wa qPCR chanya kwa sampuli hasi za qPCR. Kiwango cha chanya cha qPCR kilisambazwa kwa usawa ndani ya soko la Huanan na kuongezeka kwa chanya katika sehemu ya kusini magharibi. Mabanda kadhaa yaliyounganishwa katika sehemu hii yalikuwa na kiwango cha juu cha ubora kuliko wastani wa sampuli zilizochukuliwa kwenye soko. Banda moja, banda la wanyamapori A, lilijitokeza likiwa na kiwango chanya cha 30% cha qPCR. Sampuli 3 kati ya 10 zilizokusanywa tarehe 12 Januari, mkokoteni, mashine ya kuondoa nywele / manyoya na sampuli iliyokusanywa kutoka ardhini ni qPCR chanya kwa SARS-CoV-2. Sampuli 6 kati ya 70 zilizofuatana za tarehe 12 Januari zilikuwa na usomaji wa mfuatano wa SARS-CoV-2 MMS ambao ulijumuisha sampuli 3 chanya za qPCR kutoka kibanda cha wanyamapori A, sampuli 2 zisizo na qPCR pia kutoka banda A na sampuli 1 kutoka ndani ya friji katika kibanda cha wanyamapori kilicho karibu B. Kwa hivyo upimaji wa qPCR na MS hutambua SARS-CoV-2 na ndani na karibu na kibanda cha wanyamapori A. Ingawa hesabu za SARS-CoV-2 zilizosomwa ni ndogo, hii inaambatana na kielelezo cha mpangilio wa mazingira usiolengwa wa SARS-CoV-2 ambamo virusi vya RNA vinaweza kukaribia kutoweza kutambulika hata katika sampuli zenye PCR chanya ambapo idadi kubwa ya mfuatano ni ndogo sana. Baadaye sampuli ilitoa usaidizi zaidi kwa kibanda cha wanyamapori A kama sehemu kuu ya SARS-CoV-2 ndani ya soko la Huanan. Kati ya sampuli 60 kutoka kwa mfumo wa mifereji ya maji chini ya sakafu ya soko la Huanan ambazo zilikusanywa Januari 27 na 29, ni 4 tu ndizo zilikuwa na SARS-CoV-2 qPCR chanya, ikijumuisha bomba moja kwa moja mbele ya kibanda cha wanyamapori A. Sampuli 17 zaidi zilikusanywa mnamo Februari tarehe 9 na 15 pamoja na majaribio matatu ya qPCR chanya. Moja ya haya yalikuwa tena mbele ya kibanda cha wanyamapori na mengine mawili yalitoka maeneo ya chini ya mto ambayo yanaweza kuwa yalipokea maji kutoka kwa banda hili hilo. Ikizingatiwa pamoja, kuna ishara tatu huru za anga zinazotambua chanya cha SARS-CoV-2 kinachohusishwa na duka maalum la wanyamapori A katika sehemu ya soko iliyo na hali ya juu zaidi ya SARS-CoV-2 ya mazingira. Banda la karibu la wanyamapori B pia lilifanyiwa sampuli tena mara kwa mara baada ya Januari 12 na kujaribiwa kwa qPCR chanya mara kadhaa. Mnamo Februari, ghala la nje linalohusishwa na duka hili lilichukuliwa sampuli Na sampuli 5 kati ya 12 zilithibitishwa kuwa na SARS-CoV-2 na qPCR. Kati ya sampuli 16 zilizokusanywa kutoka kwa kibanda cha wanyamapori B mnamo Januari 1 na 12, SARS-CoV-2 iligunduliwa tu na MS katika sampuli ya friji ya Januari 12, ikionyesha chanya cha chini kuliko banda la wanyamapori A. Nje ya vibanda hivi vya wanyamapori, vibanda vingine vingi vya SARS-CoV-2 vilivyochukuliwa sampuli mnamo Januari 1 vilihusishwa na kesi za wanadamu zinazojulikana sokoni. Sampuli hizi zina uwezekano mkubwa wa kuonyesha umwagaji wa binadamu wa SARS-CoV-2 katika maeneo haya mengine katika soko, ambayo ilikuwa tovuti ya maambukizi ya kutosha kutoka kwa binadamu hadi kwa binadamu. Tatu, wakati wa kuchukua sampuli uliendelea baada ya kufungwa kwa soko, kulikuwa na upungufu mkubwa kwa wingi wa virusi vya SARS-CoV-2, ikionyesha kuoza kwa virusi vya RNA katika soko kwa wiki kadhaa. Wakati sampuli nyingi za maduka ya wanyamapori zilikusanywa siku 11 baada ya sampuli ya kwanza, uwezo mdogo wa kugundua SARS-CoV-2 katika sampuli za maduka ya wanyamapori mnamo Januari 12 ingetarajiwa kwa sababu ya kuoza kwa virusi vya RNA katika mazingira. Aina za wanyamapori wa mamalia waligunduliwa katika sampuli 5 chanya za SARS-CoV-2 kutoka kwa kibanda cha wanyamapori. Sampuli za kimazingira zilizo na virusi vya RNA pia zinaweza kuwa na ushahidi wa kijenetiki wa mamalia waliomwaga virusi hivyo. Tulitengeneza na kuweka alama ya bomba mahususi zaidi ya kutathmini idadi ya DNA ya mitochondrial ya wanyama mtDNA katika sampuli za mazingira kwa kuchora amani kwa uthabiti kwa hifadhi data isiyo na nakala ya jenomu za mitochondria ya eukaryote na kuchuja kwa upana wake. Sampuli 5 chanya za SARS-CoV-2 kutoka kwa kibanda cha wanyamapori A zilikuwa na mtDNA kutoka kwa mbwa wa mbwa, panya wa mianzi wenye mvi, mbwa Canis lupus familiaris na sungura wa Ulaya Oryctolagus cuniculus. Amo hedgehog na mtDNA ya nungu wa Malaya ilipatikana katika sampuli 4, Muntjak reevis Muntiacus reevesi na marmot ya Himalaya Marmota himalaya na mtDNA ilipatikana katika 3 na sampuli 1 ilikuwa na Maskipalm civet mtDNA. Kati ya spishi hizi, mbwa wa raccoon, sungura na mbwa wamethibitishwa kuathiriwa na SARS-CoV-2, huku mbwa wa raccoon wakithibitishwa kimajaribio kuwa wanaweza kuambukiza na ushahidi wa ndani wa kuathiriwa na civet. Karibu na kibanda A, sampuli zingine chanya za SARS-CoV-2 pia zilikuwa na mtDNA ya wanyamapori, ikijumuisha mkokoteni wa kuzoa taka ambapo mtDNA ya mbwa wa raccoon iligunduliwa na kibanda chenye mianzi ya mtDNA. Ingawa sampuli zote 5 chanya kutoka kwa kibanda A zilikuwa na mtDNA ya binadamu, wanadamu hawakuwa wanyama wengi wa mamalia waliopo katika sampuli zozote hizi. Ukiondoa maeneo ya 16S na 12S RNA ya mitochondrial ambayo yanaweza kuathiriwa kwa njia tofauti na uwezekano wa kupungua kwa RNA uliofanywa kwenye sampuli hizi si kubadilisha matokeo haya. Zaidi ya hayo, matokeo yetu yanaonyesha kuwa ugunduzi wa mtDNA wa wanyamapori uliwekwa pamoja na maeneo yaliyoripotiwa ya vibanda vya wanyamapori. Kinyume chake, mtDNA ya binadamu ilisambazwa katika soko lote, sanjari na soko kuwa mahali pa jumla pa shughuli za binadamu. Nyenzo za kijenetiki kutoka kwa mbwa wa mbwa na panya wa mianzi wa mvi zilipatikana mara kwa mara katika vibanda vya wanyamapori, zikijumuisha spishi mbili za wanyamapori wanaotambuliwa kwa kawaida. Nyenzo za kijeni kutoka kwa civet zilizofunikwa za mitende hazikugunduliwa kwa nadra zaidi, zikiwa katika sampuli 5 kutoka kwa vibanda vinne. Baadhi ya spishi za wanyamapori kama vile Nutria myocasto, Quopus, mbweha wekundu Vulpes vulpes na mbweha wa tiki Vulpes lagopus waligunduliwa tu katika sampuli na vibanda ambavyo vilijaribiwa kuwa hasi kwa SARS-CoV-2. Ili kuthibitisha utambuzi wa spishi, tulitengeneza mikusanyiko ya de novo contig na kutekeleza mipuko dhidi ya hifadhi data maalum ya mpangilio wa jenomu zima WGS iliyoundwa kutoka kwa mkusanyiko wa jenomu unaopatikana wa spishi zinazojulikana kuwa katika soko la Huanan. Matokeo ya BLAST yalibainisha aina za binadamu na wanyamapori zinazolingana na zile zilizoelezwa hapo juu. Kati ya spishi 18 zilizoripotiwa na Xiao et al. Kuwapo katika masoko manne ya jiji la Wuhan waliochunguza, tulithibitisha saini za kijeni za 11 katika kiwango cha spishi kwenye soko la Huanan na mbili za ziada katika kiwango cha jenasi. Weasel wa Siberia Mustela sibirica hawakupatikana sokoni na hawakupatikana kwenye sampuli zozote za kibanda cha wanyamapori cha tarehe 12 Januari. Hatukugundua mfuatano wa mtDNA usomaji kutoka kwa minki ya Marekani Neobali Vison, squirrel nyekundu Sciurus vulgaris, squirrel wa Pallas Callosciurus erythraeus, squirrel anayeruka mwenye meno magumu Togoterus xanthipes, wala sampuli za Asia katika mojawapo ya wanyamapori. Hasa hakuna kati ya hizi isipokuwa beji za Asia zilizozingatiwa katika soko la Huanan haswa mnamo Novemba 2019. Tatu. Zaidi ya hayo, wakati Xiao et al. Kuripotiwa mauzo ya panya wa mianzi wa China A. Sinensis, tulitambua mtDNA nyingi kutoka kwa panya wa mianzi A. Pruinosus na sampuli moja tu iliyo na kiasi kidogo cha A. Sinensis mtDNA. Tofauti hii inawezekana kutokana na spishi kutambuliwa na Xiao et al. Kuibua kulingana na mofolojia ya kimwili bila uthibitisho wa maumbile. Hatukupata ushahidi wa kuwepo kwa nyenzo yoyote ya kijeni ya popo au pangolini wahudumu wawili wanaojulikana wa jamaa wa Sarbecovirus wa SARS-CoV-2 katika soko la Huanan. Kwa kulinganisha, uwepo wa mtDNA wa popo wa Myotis uliripotiwa hapo awali. Ili kuangalia hili, tuliiga mbinu ya Liu et al. Kwa kuchora amani kusoma kwenye hifadhi data ya jeni ya mfumo wa data ya misimbo ya mipao ya COX1 ambayo ilibainisha usomaji 8 ambao ulipangwa kwa mfuatano wote wa Myotis bila kutolingana. Uchambuzi wa BLAST ulithibitisha kuwa zote hazikuwa zinazolingana na kwa hivyo hazina habari. Hii inaonyesha kuwa hakuna popo hai au pangolini wanaoweza kuwapo katika sampuli za maduka ya soko la Huanan wakati wa muda unaofaa kwa kuibuka kwa SARS-CoV-2. Masomo ya awali yalikokotoa uunganishi wa SARS-CoV-2 na mlolongo wa wanyama ulisoma wingi katika sampuli za soko na kuhitimisha kuwa SARS-CoV-2 ilihusiana vibaya na spishi za wanyamapori wa mamalia. Mbinu kama hizo ni chache kwa sababu hesabu za mpangilio wa kimetagenomia ni linganifu za utunzi na zinategemea zaidi mitindo ya muda, mienendo ya anga na upendeleo wa uchimbaji ambao unaweza kuchanganya tafsiri za uwiano katika sampuli za mazingira. Mbinu hizi pia zinapingwa kwa kuzingatia kwamba umwagaji wa virusi vya wanyama ungetangulia umwagaji wa virusi vya binadamu katika hali ya zoonotic na kwamba mabanda mengi ya wanyama pori yalichukuliwa sampuli siku 11 baada ya vibanda vilivyo na visa vinavyoshukiwa vya COVID-19. Kama matokeo, SARS-CoV-2 RNA ya kimazingira kutoka kwa wakaribishaji wasio wa kibinadamu inaweza kuwa na wakati zaidi wa kuoza kuliko SARS-CoV-2 RNA kutoka kwa maambukizo ya wanadamu. Kwa kuongezea, SARS-CoV-2 iliyogunduliwa katika vibanda visivyo vya wanyamapori ina uwezekano mkubwa wa kumwagwa na wanadamu, ikitoa uunganisho usio wa kawaida pamoja na sampuli hizi zisizofaa. Kwa upande wa muundo wa majaribio, mpango wa jumla wa sampuli za soko pia haukuwa na usawa. Sampuli zote za vibanda vya wanyamapori kuanzia tarehe 12 Januari zilipangwa bila kujali chanya cha qPCR, wakati sampuli nyingine zilizofuatana kwa kiasi kikubwa zilikuwa chanya qPCR na kutoka kwingineko sokoni. Kwa hivyo, spishi zilizopo kwenye vibanda vya wanyamapori zinawakilishwa kupita kiasi katika seti hasi ya mfuatano, na muundo huu wa sampuli utasababisha spishi za wanyamapori kuonekana kuwa na uhusiano mbaya na SARS-CoV-2. Kwa vile sampuli zote za maduka ya wanyamapori zilizokusanywa tarehe 12 Januari zilikuwa zimepangwa bila kujali chanya chao cha SARS-CoV-2, tulifanya uchanganuzi wa uwiano wa wingi wa spishi za jamaa katika sampuli hizi N003D70, kwani hii inaweza kuwakilisha mkusanyiko wa data uliosawazishwa wa kufahamisha mwenyeji ni nani alikuwa amemwaga virusi vilivyogunduliwa humo. Katika sampuli hizi za vibanda vya wanyamapori hakukuwa na uwiano mkubwa kati ya mtDNA ya binadamu na SARS-CoV-2 RNA R003D0 13 95% ya muda wa kujiamini C 0 090 34 sawa na mamalia wastani R003D0 08 95% ki 0 12 0 29. Idadi kubwa ya nungu wa Kimalaya iliyosomwa R003D0 45 P0 001 kiwango cha ugunduzi wa uongo wa FDR 003D5% na marmot wa Himalayani alihusiana kwa kiasi kikubwa na SARS-CoV-2 baada ya kusahihisha dhana nyingi R 003D0 34 P0 033 FDR 003D5 asilimia inayoakisi ugunduzi wao ulioongezeka katika kibanda cha wanyamapori A. Hata hivyo, mienendo ya muda na athari za utungaji katika data ya mpangilio wa metagenomic pia huathiri uwiano na kuleta changamoto zaidi katika ufasiri wao. Kama ilivyoelezwa hapo awali, uchanganuzi wa uunganisho hautawezekana kutoa ufahamu wa kuaminika ikiwa spishi yoyote iliambukizwa au haikuambukizwa na SARS-CoV-2 kwenye soko, mabanda ya wanyamapori na sampuli chanya za SARS-CoV-2 zina virusi vingine vya mamalia vinavyohusishwa na biashara ya wanyama. Kuwepo kwa virusi vya wanyama vilivyo na safu zinazoweza kutabirika kunaweza kutoa uthibitisho wa wanyama walioambukizwa virusi kwa tija katika soko la Huanan mwishoni mwa 2019. Kwa kuchora ramani ya usomaji kwenye hifadhi data maalum ya virusi vya binadamu na wanyama kwa kuchuja vikali, tuligundua virusi kadhaa vya mamalia iliyopo sokoni. Virusi maalum vya binadamu vilikuwa nadra hata katika kizingiti cha kusoma moja kwa sampuli. Tulipata coronavirus ya binadamu 229 katika duka moja na virusi vya kupumua kwa binadamu kikundi kidogo B katika kingine. Virusi vingine vya binadamu vilivyoweza kugunduliwa vilikuwa virusi vya DNA dsDNA vyenye nyuzi mbili kama vile virusi vya polioma ya binadamu, virusi vya papiloma ya binadamu na virusi vya herpes za binadamu. Pia tuligundua virusi vingine kadhaa vya mamalia kwenye soko. Katika vibanda vya wanyama pori vya SARS-CoV-2 chanya, tuligundua jamaa wa karibu wa virusi vilivyoripotiwa kuambukiza wanyama pori pia waliogunduliwa katika sampuli hizi. Kati ya virusi hivi, jamaa wa karibu wa mbwa Raccoon amdoparvovirus, beta coronavirus ya panya wa mianzi na civet kobuvirus zilikuwa nyingi vya kutosha kuunda tena mlolongo kamili wa jenomu kutoka kwa sampuli sokoni kupitia mbinu ya makubaliano ya ramani. Virusi zote tatu zilipatikana kwa kiasi kikubwa katika vibanda vya wanyamapori na ushahidi wa mmeso wa wenyeji wao, na wakati mwingine walitambuliwa katika sampuli kutoka maeneo ya karibu pia. Tulikisia uwezekano wa juu zaidi wa miti ya filojenetiki ya genome nzima inayojumuisha virusi hivi na jamaa zao wanaojulikana kwa kutumia EQT 264 chini ya modeli mbadala ya GTR plus F plus Y4. Katika kila kisa, virusi vilivyopo sokoni vilihusiana kwa karibu zaidi na virusi vilivyoripotiwa vilivyomwagwa na spishi mwenyeji mmoja, ikionyesha umaalum wa mwenyeji unaotabirika. Jamaa wawili wa karibu zaidi wa civet kobuvirus tuliogundua walitokana na mlolongo uliotambuliwa katika sampuli za wanyama wa sokoni kutoka mikoa ya Sichuan na Guangxi, na beta coronavirus ya panya wa mianzi ilikuwa jamaa wa karibu na wa hivi majuzi wa virusi vilivyotambuliwa kwenye panya wa mianzi kwenye shamba la Guangxi mnamo 2019. Matokeo haya yanapendekeza kuhama kwa wanyama walioambukizwa kutoka kusini mwa Uchina hadi Wuhan, njia ya biashara ambayo inaweza pia kusababisha kuibuka kwa SARS-CoV-2. Matokeo haya pia yanalingana na ripoti kwamba wachuuzi wa soko la Huanan walipata panya wa mianzi kutoka majimbo ya Guangxi na Yunnan. 4. Uhamishaji wa virusi vya wanyama kama hizi kupitia biashara ya wanyamapori huleta tena uwezekano wa mtawanyiko wa SARS-CoV-1 kutoka Yunnan hadi mikoa ya Guangdong na Hubei. Virusi vya ziada vilivyopatikana kwenye soko ni pamoja na virusi vya polioma, virusi vya Hedeo HQ31 na skunk adenovirus PB1 ambayo ina anuwai ya mwenyeji. Zaidi ya hayo, tulitambua virusi vya korona vya mbwa vinavyohusiana kwa karibu na virusi vilivyochukuliwa kutoka kwa mbwa, mbwa wa mbwa wanaofugwa na kukamatwa, na mbweha wekundu wanaofugwa. Virusi hivi vinaweza kutarajiwa kuambukiza aina nyingi za mbwa waliopo sokoni. Sehemu zote nane za jenomu za aina ndogo ya virusi vya mafua AH9N2 ziligunduliwa pamoja katika sampuli kutoka kwa kibanda kimoja cha wanyamapori cha SARS-CoV-2 hasi, na kwa utambuzi mdogo wa 10 inasomwa katika sampuli zingine mbili kutoka kwa duka moja na sampuli mbili kutoka karibu mabanda ya wanyamapori. Ukaguzi wa mwongozo wa usomaji ulibaini kuwepo kwa kaseti ya jeni ya ndani inayofanana na G57, aina kuu ya jeni ya H9N2 nchini Uchina. Pia inashirikiwa na virusi vya zoonotic H7N9 kutoka Uchina. Soma uchoraji ramani kwa jeni za HA ulitambua na saba mbili tofauti za HA, Y1 msururu mdogo wa mashariki na Y 280/BJ94 zilizochanganywa katika sampuli sawa, pamoja na kuwepo kwa jeni N2 na ikionyesha kuwepo kwa nasaba mbili za H9N2 zilizounganishwa kwenye soko. Uchunguzi wa kifilojenetiki wa jeni la HA ulionyesha kuwa virusi vya G1 vilihusiana kwa karibu zaidi na mfuatano uliokusanywa Guangdong mwaka wa 2018. Filoviridae ya H9N2 ilikuwa imeripotiwa katika Kilis katika uchunguzi mwingine wa hivi majuzi wa wanyama wa soko nchini Uchina. Kesi za zoonotic za binadamu za H9N2 zimetokea. Kwa hivyo SARS-CoV-2 haikuwa virusi pekee vilivyo na uwezo wa zoonotic katika soko la Huanan mwishoni mwa 2019. Matokeo haya yanaongeza ushahidi wa uwepo wa wanyama hai kwenye soko na kuifanya kama mahali ambapo uwezekano wa wanyamapori wa SARS-CoV-2 walikuwa wakiondoa virusi vingine kikamilifu. Uundaji upya wa aina za mitokondria za spishi zinazoweza kuwa mwenyeji wa SARS-CoV-2 ndani ya soko la Huanan. Tofauti za kijinografia ndani ya spishi zinaweza kuwa muhimu kwa.
Kwa utambuzi wa spishi ndogo na asili ya kijiografia ya wanyama binafsi waliopo kwenye soko la Huanan. Ili kuwezesha utambuzi wa spishi ndogo na uhakikisho wa uwezekano wa asili ya kijiografia ya wanyama katika soko la Huanan, tuliunda upya jenomu za makubaliano ya mtDNA kutoka kwa sampuli za maduka ya wanyamapori. Tulitumia mbinu ya ramani inayoongozwa na marejeleo ili kupata jenomu za maafikiano ya mitochondrial ya aina kadhaa za wanyamapori wa mamalia. Tulipata aina 33 za mitochondrial zilizoafikiana kutoka kwa usufi tofauti ambazo zilikuwa 50% kamili kwa spishi saba za wanyamapori kwa wingi: mbwa mbwa aina ya raccoon, masked palm civet, panya wa mianzi, Amoe hedgehog, nungu wa Malayan, nguruwe kubwa Aratons collaris na marmot wa Himalayan. 10 kati ya hizi jenomu za mitochondrial zilikuwa 90% kamili. Tulitambua zaidi vibadala vya makubaliano ya nyukleotidi moja SNVs kwa jenomu hizi na tukagundua kuwa kwa wastani zilitofautiana 0.57% kutoka kwa jenomu ya kumbukumbu kwa kila spishi kiwango cha chini, 0.16% kiwango cha juu, 2.1%. Ili kuchunguza asili ya kijiografia ya mbwa wa mbwa katika soko la Huanan katika muktadha wa biashara ya wanyama, tulichanganua aina zao za mtDNA. Katika Asia, aina ya sasa ya mbwa wa raccoon inatoka Vietnam hadi Urusi na aina nne ndogo zinatambuliwa: 1 N. Procyonoides hupatikana kote Uchina, 2 N. Koreensis katika peninsula ya Korea, 3 N. Orestes hupatikana kusini mwa China na Vietnam, na 4 N. Ussuriensis, spishi ndogo inayopatikana kaskazini mashariki mwa Uchina na Urusi na inayofugwa kwa wingi katika eneo hili kwa manyoya yake mazito. Kwa kuzingatia anuwai ya asili ya jamaa wa karibu zaidi wa virusi vya SARS-CoV-2 kusini mwa Uchina, Laos kaskazini na Vietnam, mbwa wa raccoon kutoka kaskazini mwa China wangekuwa njia isiyowezekana ya SARS-CoV-2 kuingia Wuhan. Tulifanya makisio ya kifilojenetiki kwenye jeni ya kitibia mitochondrial kwa vile jeni za marejeleo zimeripotiwa kwa mbwa wa mbwa mwitu katika mkoa wa Hubei 2020 na Vietnam 2013, na idadi ndogo ya mbwa wa raccoon inaweza kutofautishwa kwa kutumia jeni la kitibia. Kwa sababu sampuli za mazingira ya soko zinaweza kuwa na DNA iliyomwagwa na wanyama wasiohusiana lakini waliowekwa pamoja wa spishi zile zile, tulitumia mbinu ya msingi ya SNV badala ya kutegemea tu jenomu za makubaliano ili kulinganisha wanyama katika soko la Huanan na wale kutoka masoko mengine. Tulitambua SNV za jenomu za mitochondrial kutoka kwa seti huru ya sampuli za mbwa wa mbwa waliokusanywa kutoka masoko katika miji mitano kaskazini mwa mkoa wa Hubei mwaka wa 2020. Hasa sampuli za mbwa wa raccoon kutoka kwa masoko mengine kaskazini mwa mkoa wa Hubei walikuwa na sifa ya kuwepo kwa SNV kwenye matawi mawili hadi N. Ussuriensis na N. Procyonoides zilizochukuliwa kwenye mashamba ya manyoya na porini kaskazini mwa China na Urusi. SNV hizi hazikuwepo kwenye soko la Huanan. Badala yake, SNV kutoka kwa idadi ya mbwa wa mbwa aina mbili tofauti za kijeni zilizochukuliwa sampuli mnamo 2020 na kukusanywa porini huko Hubei mnamo 2020. SNV zinazohusishwa na haplotipu mbili za mbwa wa raccoon zilizokusanywa nchini Vietnam mwaka wa 2013 hazikuwepo kwenye sampuli zote. Hii inaonyesha kuwa mbwa wa raccoon waliogunduliwa kwenye soko la Huanan mwishoni mwa 2019 hawakuwa N. Ussuriensis na walikuwa kutoka kwa angalau idadi ya watu wawili, wote tofauti kijeni na wale waliolelewa kwenye mashamba ya manyoya au kuuzwa katika masoko katika miji ya kaskazini mwa Uchina. Haijulikani ni umbali gani kusini mwa pori na ufugaji wa idadi ndogo ya watu waliogunduliwa hapa inaenea kwa sababu ya ukosefu wa data ya kijeni ya N. Procyonoides kwenye mashamba na yanayopatikana katikati au kusini mwa Uchina. Data hizi zinalingana na asili ya kijiografia ya mbwa wa jamii ya mbwa katika soko la Huanan katikati au kusini mwa Uchina, ambapo msururu wa maambukizi ya virusi katika biashara ya wanyama ungeweza kutokea baada ya spillover kutoka kwenye hifadhi ya popo kusini mwa Wuhan. Mjadala. Ushahidi wa kina wa magonjwa unaunga mkono biashara ya wanyamapori katika soko la Huanan kama njia inayowezekana zaidi ya asili ya janga la COVID-19. Hapa sote tumeelezea ushahidi wa kimetagenomiki wa kubainisha aina zinazokubalika za mwenyeji kwenye soko na kuchanganua ushahidi wa metagenomiki na filojenetiki ambao unaunga mkono zaidi dhahania ya kutokea kwa zoonotic katika eneo hili. Ingawa utambulisho wa spishi wa mwenyeji wa kati ya uwezekano wa Rhinolophus spp, popo wa viatu vya farasi, hifadhi ya virusi vya korona kama SARS-CoV-2 na wanadamu bado haijajulikana, uchambuzi wetu Unaarifu swali hili wazi kwa kubainisha spishi za mamalia zilizopo sokoni zenye azimio la spishi na spishi ndogo. Matokeo haya yanaonyesha kuwa wahudumu wengi wakati wa SARS-CoV-2 walikuwepo katika tovuti halisi ndani ya Wuhan ambapo COVID-19 ilihusishwa kwa mara ya kwanza na janga. Haiwezekani kuhitimisha ni ipi kati ya aina hizi ambayo inaweza kuwa imeambukizwa na slash au ilileta virusi sokoni kutoka kwa data hizi pekee. Hata hivyo, uchanganuzi wetu unatoa orodha fupi na inayoweza kutekelezeka spishi zenye maelezo ya jeni. Kati ya spishi za wanyamapori waliogunduliwa katika sampuli chanya za mazingira za SARS-CoV-2, wanne hapo awali wamehusishwa katika uambukizaji wa popo wa spishi mtambuka kupitia biashara ya wanyama: mbwa wa raccoon, kivesi ya mitende, panya wa mianzi na nungu wa Malayan. Miongoni mwa wenyeji wanaoweza kuwa wakati waliopo katika soko la Huanan, mbwa wa mbwa aina ya raccoon wanajulikana kushambuliwa na SARS-CoV-2, kuondoa viwango vya juu vya virusi na kuweza kusambaza. Mbwa wa kawaida wa raccoon ndiye spishi za wanyama waliogunduliwa kwa wingi zaidi katika soko la maduka ya wanyamapori waliochukuliwa sampuli tarehe 12 Januari na katika kibanda cha wanyamapori chenye sampuli nyingi za SARS-CoV-2. Nyingi za kivit-mtDNA zinazoweza kugunduliwa sokoni zilitoka kwa duka la wanyamapori A, na ingawa uwezekano wa kives haujulikani, mistari ya seli ya Paguma larvata huathirika kwa urahisi. Uwezo wa kuathiriwa na panya mianzi, mungumungu wa Malaya na hedgehog wa amu bado haujulikani, na spishi hizi zinapaswa kupewa kipaumbele kwa majaribio ya kuathiriwa. Kati ya spishi zingine sokoni, mamuso wanaweza kuwa njia isiyowezekana kwa SARS-CoV-2 ikizingatiwa kuwa safu yao ya kawaida iko kwenye mwinuko wa juu sana, na ingawa kulungu wa muntjac wanahusiana kwa karibu na kizazi kinachoshambuliwa na SARS-CoV-2, spishi hiyo ina jeni ya ACE2 iliyopunguzwa bila mpangilio wa ishara ya peptidi ambayo inaweza kupendekeza kutokuwepo kwa urahisi. Weasel wa Siberia, mbweha na nguruwe wakubwa zaidi waliogunduliwa sokoni wanahusiana kwa karibu na spishi zinazojulikana kuathiriwa na SARS-CoV-2, lakini spishi hizi zilikuwa nadra sana au hazikuwepo katika sampuli na vibanda vya SARS-CoV-2. Mamalia wengine wa sokoni wanajulikana kushambuliwa na SARS-CoV-2, lakini hawawakilishi hatari kubwa ya maambukizi, pamoja na mbwa, sungura na ngiri, kwani wanyama walioambukizwa hawatoi au kumwaga virusi kwa kiwango cha juu. Safu nyingi za ushahidi zinaendana na maambukizo ya wanyama wa porini na SARS-CoV-2 kwenye soko la Huanan. Mikokoteni ya wanyama, ngome, mkokoteni wa takataka na mashine ya kuondoa nywele slash manyoya kutoka kwa kibanda cha wanyama pori iliyothibitishwa kuwa na SARS-CoV-2, na kulikuwa na DNA nyingi kutoka kwa wanyama pori wa mamalia katika sampuli hizi kuliko DNA ya binadamu. Mabanda yanayozunguka pia yalikuwa na viwango vya juu zaidi vya uchanya wa SARS-CoV-2, na mifereji ya maji karibu na chini ya kibanda hiki cha wanyama pori ilijaribiwa kuwa na SARS-CoV-2. Hatimaye kulikuwa na virusi vingine kadhaa vinavyojulikana kuwaambukiza wanyamapori katika sampuli hizi. Data hizi zinaonyesha kuwa wanyama waliopo kwenye kibanda hiki walimwaga SARS-CoV-2 iliyogunduliwa kwenye kifaa cha wanyama au kesi ya mapema ya wanadamu ambayo haijaripotiwa ya COVID-19 ilimwaga virusi katika eneo sawa na wanyama waliogunduliwa. Chini ya hali ya zoonoti, umwagaji wa virusi na washikaji wa wanyama walioambukizwa unatarajiwa kutokea baada ya kumwaga na wanyama walioambukizwa. Kwa hivyo, umwagaji wa virusi vya binadamu baada ya zoonosis inaweza pia kuelezea data hizi. Katika hali kama hiyo, wanyama wanaoletwa kwenye banda kwa hivyo bado wana uwezekano mkubwa wa kupata chanzo cha zoonoti. Ingawa umwagaji wa virusi vya wanyama au wa binadamu unalingana na data hizi, ni asili ya zoonotic ya SARS-CoV-2 inayotabiri moja kwa moja utambuzi wa ushirikiano wa SARS-CoV-2 na nyenzo za kijeni za wanyamapori. Imependekezwa kuwa wanadamu wangeweza kuingiza virusi kwenye soko la Huanan. Kuna uwezekano mkubwa kwamba kulikuwa na maambukizo ya wanadamu ya SARS-CoV-2 mapema kuliko kesi za kwanza zilizorekodiwa na zilizolazwa hospitalini, ikijumuisha kesi za soko ambazo hazijathibitishwa au anwani zake. Walakini, kugunduliwa kwa ukoo B na ukoo andani na kwa njia isiyo ya moja kwa moja kijiografia iliunganishwa na soko la Huanan inamaanisha kuwa uwezekano mkubwa wa SARS-CoV-2 iliibuka hapo au mlolongo wake wa usambazaji kabla ya timka, wakati ambao kungekuwa na makadirio wastani wa watu watatu pekee walioambukizwa 95% HPD 118. Dhana yote ya kutokea kwa COVID-19 inabidi ielezee jinsi virusi hivyo vilifika katika mojawapo ya masoko manne pekee ya wanyamapori katika jiji la ukubwa wa Wuhan, wakati ambapo ni binadamu wachache sana walioambukizwa. Tatu, utangulizi wa kibinadamu unaohusishwa na biashara ya wanyama unatoa maelezo moja kwa hili.
Na kuanzishwa kwa virusi na mfanyabiashara wa wanyama au mkulima hawezi kutengwa, lakini hypothesis hizi zinakabiliwa na ushahidi wa polydynamic kwa spillovers nyingi. Utangulizi wa mfanyabiashara wa wanyama walioambukizwa na wanyama kwenye sehemu ya juu ya soko unachanganyikiwa zaidi na uwezekano kwamba minyororo ya uambukizaji inayomtegemea mtu mmoja inaweza kutoweka, wakati mwingiliano endelevu kati ya wanyama walioambukizwa na wanadamu kwenye soko una uwezekano mkubwa wa kusababisha kuanzishwa kwa janga. Ugunduzi wa SARS-CoV-2 RNA katika soko la Huanan mnamo Januari 2020 unaweza kuonyesha wazi uwekaji wiki kadhaa kabla sampuli inayoendana na makadirio ya tarehe za maambukizo ya kwanza ya wanadamu. SARS-CoV-2 RNA imegunduliwa kwenye nyuso za ndani kwa muda mrefu wa hadi wiki kadhaa, na ishara ya muda ya RNA ya virusi na uozo wa mtDNA ya wanyama katika sampuli za soko la Huanan wenyewe hutoa msaada zaidi kwa nyakati hizi. Ingawa matukio ya kwanza ya zoonotic ya SARS-CoV-2 uwezekano mkubwa yalitokea mwishoni mwa Novemba 2019, wanyama walioambukizwa waliweza kutarajiwa kumwaga virusi kwa wiki zaidi. Nyenzo za kijeni za SARS-CoV-2 zilizogunduliwa katika soko la Huanan zinaweza kuwa mabaki kutoka kwa wanyama au vyanzo vya wanadamu wakati wowote katika kipindi hicho, na hii inaweza kutofautiana ndani na kati ya sampuli kwa sababu ya hali tofauti za mazingira na slash au viwango vya kuoza kwa anuwai. Asidi ya nuklei, sampuli za kinasaba na kiserolojia za mbwa wa mbwa aina ya raccoon na spishi zingine za mamalia zilizoripotiwa hapa kusini mashariki mwa Asia na kusini mwa Uchina zinaweza kutoa mwanga juu ya mitandao ya biashara ya wanyama ambayo inaweza kuwa imesababisha kuibuka kwa SARS-CoV-2 kama ilivyopendekezwa hapo awali. 4. Uchunguzi wa kisiolojia wa wanyama wa zamani zaidi, kwa mfano mifugo katika mashamba ya chanzo, wanaweza kutoa maelezo ya ziada ya mzunguko wa muda mfupi kama inavyoonekana katika mashamba ya mingo walioambukizwa na SARS-CoV-2. Tafiti za siku zijazo za kufafanua hali ya uwezekano wa spishi hizi zote kwa kutumia mbinu za ndani na majaribio ya maambukizo ya wanyama hai inapaswa pia kupewa kipaumbele. Sampuli chache za virusi na serolojia za spishi hizi katika kusini mashariki mwa Asia na kusini mwa Uchina zinaonyesha kuwa biashara ya wanyama pori moja kwa moja kabla ya janga la COVID-19 haijachukuliwa sana au haijaripotiwa vyema. Tafiti za rejea zinapaswa kufanywa inapowezekana kupima spishi zilizoelezewa hapa kote katika misururu ya usambazaji wa wanyama ya kusini mashariki mwa Asia na kusini mwa Uchina, ambapo kwa uwezekano wote wa kisayansi janga la COVID-19 liliibuka. Mapungufu ya utafiti. Kwa sababu data ya kimazingira inayotumika katika kazi hii haiwezi kuunganisha virusi moja kwa moja na wapangishaji wao katika sampuli zilizo na DNA au RNA kutoka kwa spishi nyingi zinazokubalika pamoja na wanadamu, uchanganuzi wetu hauwezi kubaini ni spishi zipi ambazo zinaweza kumwaga SARS-CoV-2 katika tofauti sampuli kutoka soko la Huanan. Vilevile, muda kamili wa wakati nyenzo za kijeni za virusi au mwenyeji zilimwagwa katika mazingira ya soko haziwezi kukadiriwa moja kwa moja. Sampuli zilizopangwa kutoka kwa mabanda ya wanyamapori zilizochambuliwa hapa zilichukuliwa sampuli siku 11 baada ya maduka mengine kadhaa kwenye soko, na hesabu za mfuatano wa SARS-CoV-2 zilikuwa chini katika sampuli zote za qPCR chanya na qPCR hasi kutoka kwa mabanda haya. Kiasi cha uharibifu uliotokea kati ya uwekaji na sampuli huathiri wingi wa nyenzo za kijeni kutoka kwa spishi tofauti na hauwezi kuhesabiwa. Kwa kuongezea, wingi wa mlolongo wa metagenomic huathiriwa na upendeleo wa uchimbaji maalum kwa spishi, virusi na aina ya nyenzo za kijeni na umaalum wa kiufundi na unyeti wa mbinu tofauti za hesabu. Pia ni changamoto kutofautisha spishi za wanyama au spishi ndogo zinazohusiana kwa karibu sana bila mfuatano wa marejeleo, haswa katika sampuli zilizo na ufikiaji mdogo sana wa walengwa. Hatimaye, data inayopatikana hadharani kuhusu jeni na milipuko tangu mwanzo wa janga la COVID-19 bado haijakamilika, na data baadaye kutoka wakati huu inaweza kutoa mwanga zaidi juu ya dhahania kuhusu kuibuka kwake.